Tunaona nchi ya ndio hivyo, nchi ya Irani ikiwasaidia Palestina na wakidai kuwa wanausaidia Uislamu na wakisema Saudia haina msaada wowote. Hili jambo la hili msaada ndio ungeelekea mwanzo Sheikh. Kama adhana, muda wa adhana umefika. Subhanallah. La ilaha illallah. Sikilizeni wafahamisheni kitu fulani. Wairani wanapokuwa wanakaa meza moja na Mayahudi huwa wanatukanana, lakini chini ya huku ya mezani wanaweka mikataba. Sisi tunafahamiana. Lakini kisiasa, na hii ni taarifa ambayo watu wengi hawaijui. Kisiasa wale wote ambao unawaona ni viongozi wa Kiirani, wale wote wakubwa wale wakina nani, As-Sulaimani ambaye amefariki juzi, Qasim Suleimani na wengine wote vibaraka wa Mayahudi, wote baraka wa Mayahudi. Isipokuwa mpango ni ule ule kwamba tunakutumia kisha baadaye ukishamaliza kazi tunafanyaje? Nakuluka, tunakuwa ili tutengeneze watu wengine, kwa sababu mpango wa aina yoyote ni lazima uwe na strategic. Na tunapanga miaka 50 au miaka 15, miaka 30. Wale wakina Qasim Suleimani tangu akiwa vijana, na huyu mwingine wa juzi huyu. Huyu juzi mtu mzima nani? Ameua sana Ahlus Sunna wal Jamaa. Wa Lebanoni, naam. Ninyi mko wapi? Kuna kiongozi mkubwa wa Lebanoni ameuawa juzi kwa mabomu. Mayahudi wameshambulia kwa mabomu makubwa makubwa, wameua, wamebomoa majumba mengi sana. Hawa wote ni vibaraka, lakini kiuhalisia hawana jambo lolote ambalo walifanya dhidi ya, yani kwa ajili ya kusaidia Uislamu. Tunafahamiana vizuri. Ama Saudia, soma taarikhi. Saudia katika mambo ambayo ni makubwa wameyafanya nchi za nje ni mambo mawili tu. Mambo mawili tu. Jambo la kwanza al-hayat wal muassasat dualiya. Jambo la pili ni kadhia ya Palestina. Kadhia ya Palestina na kadhia ya miasasa na mashirika ya kimataifa. Ambayo miasasa mashirika ya kimataifa kupitia mlango huo ndio sisi leo hii sawa tumepatikana. Ndio leo vitabu visusu thalatha, qawaidul arbaa, kashubuhati, si nini, zimepatikana tena mutawaffira. Kitabu kinauzwa shilingi 500, kitabu kinauzwa shilingi 1000. Vitabu ambavyo vilikuwa vipatikani isipokuwa vile vitabu vya Misri ambavyo vimeandikwa kwa nini, kwa typewriter na mfano wake. Kadhia ya Palestina vipi? Kadhia ya Palestina, Saudia ndiye ambayo iliyosimama tangu kipindi cha Malik Abdulaziz, iliyosimama kutaka kuwafanya wa Palestina kabla hata nani wa Waingereza ambao ndio mustaamirun waliokuwa wanaitawala Palestina, bado hawajaiacha kwa mikataba ya kukusanya sahaina sehemu tofauti tofauti kuwaingiza katika nchi ya Palestina kwa ajili ya kuotesha kizazi cha Kiyahudi ndani ya nchi ya Palestina. Nadhani 1919 Hijiria, baadhi ya Waislamu kusimama na kuungana, miongoni mwao akiwa ni Saudia. Misri iliingia, Sunani waliingia, kutaka kuwaondoa wale kile kikundi kidogo cha masahaina katika nchi ya Palestina. Wamarekani na nchi zingine wakakubaliana kushikamana kuwapiga wale walioingia dhidi ya wale masahaina. Baadaye sehemu kubwa ya Palestina ikawa imechukuliwa na Sahaina. Sehemu ya nchi miongoni, sehemu ya ardhi ya Misri ikachukuliwa, ikaibwa. Mpaka hapa karibuni baada ya miaka kadhaa ndio ikaja ikakaa tena vikao vya makubaliano kurudi. Kuanzia hapo mpango wa kuisaidia Palestina ulionekana tukiingia kwa jeshi tutashindwa, bali tutafanya Palestina yote ichukuliwe iingie katika mikono ya masahaina. Hassan Nasrallah. Na sisi tunafahamiana vizuri? Ikawa ni mpango gani ambao tunaweza tukafanya? Ni lazima tutumie diplomasia. Diplomasi ndio itakayoweza kuwaacha wa Palestina Kubaki na ardhi yao, kama jinsi ambavyo baadhi ya nchi zinatumia diplomasia kubaki na ardhi zao. Hata Tanzania tulitumia diplomasia kupata uhuru. Kama tungetumia bunduki tusingepata. Utawashindaje Uingereza? Ndio waliokuwa wakoloni wetu. Utawashinda vipi? Haiwezekani. Alikwenda Mwalimu Nyerere na watu wake wakaenda kuomba uhuru wa kalamu, tukapata uhuru. Sasa hivi ni nchi ambayo ilikuwa huru. Mfano wake ndio nchi hizo za ndio nchi za Mashariki ya Kati zilipotumia diplomasia, nchi hizo zikaweza kujitawala, pamoja na kwamba kuna mapungufu, lakini bado kuna athari ya Uislamu kwa 90%, kwa 95%, na baadhi ya nchi kama Saudia kwa 100%. Sisi tunafahamiana jamani, muda ni mdogo sana, hautoshi. Kwa hiyo Mayahudi baada ya kujua kwamba huu mpango wa diplomasia ni mpango mbaya ambao hawa watu watakuja kujiunga wapate nguvu, wamemtengeneza Muirani. Huyu Muirani awe ni mchokozi, kama kilichotokea juzi juzi hapa Hamasi walivyoanzisha ile vita ya kuua baadhi ya Mayahudi wachache. Kilichotokea ni nini? Watoto, wazee, wakina mama, watu wazima na watu wengine kuuawa kama kuku, damu zikamwagika, dunia nzima ikapiga kelele. Sababu ni wale wapuuzi. Hakuna akili nzima itakayosema kwamba uwe watu 1000 kwa watu milioni 1. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna akili nzima. Tuseme sisi ni mashujaa. Hakuna ushujaa wa aina hiyo. Kazi hii inafanywa na Wairani ambao wamebeba bendera ya Uislamu, na Waislamu wasiojua kitu maskini wanaona sawa sawa, na Wairani ndio majasiri. Kumbe Saudia inafanya mambo makubwa sana kutetea Palestina na kutetea ardhi hii na Waislamu wa Palestina, bali misaada ya vyakula, ya madawa, ya majumba na mambo mengine mfano hayo, madege na madege. Angalieni katika mitandao inakwenda kutoka Mamlaka al-Arabia Saudia. Juzi tu Syria hapa, juzi tu Syria, Saudia imepeleka misaada kem kem ya mabiliari na mamiliari katika nchi ya Syria kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Syria. Naktafi bihadha, tukapoteza tusome yule ambaye aliuliza aqsamu tauhid asome kitabu hichi Al-Qawlu Sadid fi Radd ala man ankara taqsim at-tauhid, Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah ta'ala. Al-Qawlu Sadid fi Radd ala man ankara taqsim at-tauhid. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu a'lam, wa sallallahu sallam baraka bina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan.